Je, unafahamu kama magereza visiwani Zanzibar yanafahamika kama vituo vya mafunzo? Watu hawa maeneo mengine wangejulikana kama wafungwa, lakini visiwani Zanzibar ni wanafunzi. Wazo hili lilianzishwa na kiongozi wa kwanza wa Zanzibar, Abeid Karume. Aliona umuhimu wa kuwapa wafungwa nafasi ya kujifunza, kuchangia na kurejea tena katika jamii kwa heshima.
Chuo cha mafunzo si kwa ajili ya mateso, bali ni kuwafundisha au kuwarekebisha tabia wote ambao wamekosea sheria hapa Zanzibar. Tunawafundisha mambo ya ushoni, upambaji, upishi, wahubiri wa dini wa Kristo wanakuja hapa, lakini pia wanakuja mashehe Waislamu kuwapa mawaidha na kuwafundisha kiroho. Sasa wengi wakitoka hapa wanafanya biashara ndogo ndogo, wengine wanafanya kilimo.
Wengi wanaoshikiliwa kwenye vituo hivi huwa sehemu ya kuleta maendeleo kwenye jamii.
Jengo hili katika ujenzi wetu tulishirikiana na wanafunzi wetu kama wataalamu, akitokea mwenye taaluma hiyo, mafundi wale wa kujenga kabisa ambao hawana ujuzi, basi wanashiriki kwa zile kazi za kibarua.
Vituo hivi visiwani Zanzibar vinashikilia takriban watu 5,000 wenye adhabu mbalimbali. Maisha ya wengi hubadilika na wengine huwa mfano kwa jamii.
Kuna vijana wanaanza kuvuta bangi, hawataki kwenda skuli kusoma, wanakimbia skuli. Kwa hiyo tukienda nao wale unakuwa ni mfano kusema kweli wa kuwarekebisha.
Lengo letu tufikie mahali Zanzibar iwe ni nchi bila ya uhalifu.
Unauonaje mfumo huu? Tuambie maoni yako.